Asante. Kabla ya yote, namshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa siku ya leo. Pia nashukuru askofu wangu kunipa nafasi. Tumesikia waimbaji wameimba wimbo mzuri sana ambao ni namna gani ambao tunaweza kujifunza kutoka kwa watumishi na ukatuongoza. Ni wimbo mzuri sana ambao tutashika maneno ambao watumishi wanatufundisha kweli yatatuongoza na atufikisha pale mahali ambapo tunatarajia kufika. Pia askofu wangu ametufundisha somo ambalo ni zuri sana ambalo linatukumbusha namna gani ushirika mtakatifu ulivyokuwa umeanzishwa. Usikiza, ushirika mtakatifu ulianzishwa ni kwa sababu ya kwenda kwa mateso ya Yesu Kristo, kwamba lazima tuweze kuumega ule ushirika na ukula kuweza kumkumbuka Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya mateso ambayo anaenda kuwachukua pale msalabani. Kwa sababu hata leo ukiangalia kwa urahisi tu, watu wengine ambao hamjui Mungu wanatoa nini kafara kwa ajili ya kutoa nini kutoa sadaka. Na Mungu mwenyewe akasema kwa wana wangu kama hao watu wengine wanatoa kafara, basi Yesu Kristo Mungu akamtoa Yesu Kristo kwa damu yake kwa ajili ya sisi tuweze kukombolewa. Kwa ile nimejifunza mambo mengi kutoka kwa askofu wangu kwamba namna gani huu ushirika mtakatifu tafasiri yake ni nini? Ni kujifunza yale ambayo tumefundishwa na Yesu Kristo au watumishi wanatufundisha habari ya Yesu Kristo, namna gani alikuwa amewachia haya mamlaka, namna gani ambayo tukaomega ushirika kama kumkumbuka Yesu Kristo. Tunamkumbukaje? Ndio maana tunamkumbuka kuteswa kwake, damu yake ilipomwagika ni kwa ajili ya sisi wenyewe tuweze kusamehewa. Ndio maana mpaka leo tunaendelea kumkumbuka Yesu Kristo. Amen.
Amen.